Tofauti ni kwamba mgombea wa urais na aliyewahi kuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i amekutana na wajumbe wa chama cha Jubilee katika maandalizi ya mkutano wa kitaifa wa chama hicho unaotarajiwa kufanyika Ijumaa. Mkutano huo unakuja wakati ambapo vyama vya kisiasa nchini vinaanza kujipanga kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kwa kuweka mikakati ya kisera, uungwaji mkono wa mashinani na ushawishi wa kitaifa. Katika kikao hicho cha faragha, Matiang'i alielezea dhamira yake ya kuimarisha miundo ya chama hicho na kuunganisha wanachama wa Jubilee na kuendeleza mazungumzo ya kisiasa yanayolenga mustakabali wa taifa. Chama hicho cha Jubilee kinaongozwa kwa sasa na aliyekuwa rais mstaafu Amana ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kikitarajiwa kufanya mkutano wa wajumbe hivi karibuni. Governor, how are you?